Mbona nimetokea kukuelewa hivi afu mambo fulani.
Unielewa?
Yeah.
Unielewa kivipi?
Yeah, yani kifupi mimi nimetokea kukupenda. Unaweza ukaniambiaje kiufupi? Ah, okay. Sasa mimi na kasoro gani kwamba nakupenda au na sura mbaya au vipi?
Yes, bana nakuja ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana hapa TV yako janja sana. Kama ndio the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, imetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Bana, kwa siku leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra, behind camera pale akiwepo Malkin. Na kwa siku leo hapa kwenye glass screen yako ama jicho la Simba nikiwa nimekuletea mojawapo watu wawili tofauti, kuna mwanamke na mwanaume. Labda ndio the first time nawaona hapa, tutakwenda kuwajua kwa majina na kitu ambacho nimekiandaa hapa bana. Kuna challenge ndogo tu nimeandaa kwa wale vijana ambao mnakuwa mnapata tabu ya kujitetea kwa wanaume. Hapo utakwenda kupata ile kidogo kufuatana na jamaa yetu hapa atajitetea kwa mwanamke hapa. Tujue kwamba mwanamke atamkubalia, atakuwa radhi kumkubalia kwa lile swala ambalo kijana analitaka. Tunakwenda kuishi nao kwa siku ya leo bana. Brother, vipi kwanza?
Fresh.
Uko poa? Mishe vipi?
Ah, salama kabisa.
Umewaka sana.
Yeah.
Headphone shilingi ngapi hapa sokoni kwako?
Ah, ni 30,000.
30,000.
Yeah.
Kofia hapo.
Ah, 100,000.
Dada vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umewaka?
Ah, asante.
Labda saluni hapo umekusuka kwa shilingi ngapi kwanza?
Hapa jumla ni 25,000.
25,000.
Yep.
Inakuwa ndio mara kwa mara ukiingia saluni inakuwa gharama 25,000 vipi?
Ndio.
Inakuwa ndio hivyo.
Yep.
Labda ni style ipi unaweza kuweka kichwani kwako?
Ah, staili zote tunaweza.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy?
Yep.
Kaka unaitwa nani?
Naitwa Kila Zombi.
Bana, hapa nipo na Kila Zombi pamoja na Joy, ndio tunakwenda kuishi nao kwa siku ya leo kwenye screen hizi hapa za JPS TV. Kama hujawa mwana family, fanya ukamilishe vipengele vyote hivyo ambavyo tumekuambia hapo, utakuwa umetisha zaidi. Na pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Pote hapo eneza mambo yetu ya GPS. Tunakwenda kuanza kitu chetu kama na hivi sasa bro. Bana, piskali hapa tunakuomba upate kutupatia zile mbwembwe mbwembwe zako za kujitetea kwa mwanamke eh. Tunaanza basi. Kama mara kwanza vile, kama the first time nakutana.
Ah, tena. Vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Mbona nimetokea kukuelewa hivi afu mambo fulani.
Unielewa?
Yeah.
Unielewa kivipi?
Yeah, yani kifupi mimi nimetokea kukupenda. Unaweza ukaniambiaje kiufupi?
Ah, mimi siwezi.
Ya uwezi. Kwa nini sasa unanikataa wakati mimi nakwambia nimetokea kukupenda?
Sina huo muda kwa kwenye mahusiano na wewe.
Ah, okay. Sasa mimi na kasoro gani kwamba nakupenda au na sura mbaya au vipi?
Hamna, sijakuvutia.
Ah, okay, haina shida, nitafuta wanawake wengine kwa sababu umenikataa, mimi na sura mbaya, sifai kwa kuwa na wewe au vipi?
Ndio.
Okay.
Yes, bana, kama umevyosikia hapo, jamaa amejaribu kujitetea kwa mwanamke lakini mwanamke amekuwa mgumu vile. Kama na wewe wangu unapitia hizi changamoto bana, jifunze kupitia kitu hapa ambacho kimejiri hapa. Labda pengine unaweza kuwa umepata changamoto kupitia kwa brother hapa, angefanya mbinu gani ili mwanamke huyu apate kumkubali? Dondosha comment hapo, tuzione comment zako na utudondoshee maneno fulani fulani hapo ambapo brother angeliingiza hapa kama mchongo wa kuingilia mwanamke huyu amkubali. Bana, uko nami Kudra, behind camera hapo akiwepo Malki ni mtu mbadi. Bana sister, labda kwako mara ya mwisho kwanza, tukiachana na ile tukio ambalo limepita hapa, mara ya mwisho kusimamishwa na mwanaume ilikuwa lini kwanza?
Mara mwisho kusimamishwa na mwanaume. Du. He. Ah.
Labda ni maneno gani brother hapa angezingatia ili akuingize kwenye mfumo na umkubalie zaidi?
Angekuja kiustaarabu alafu angeni.
Labda hajatumia ustaarabu wote.
Yep.
Brother, kwa jinsi ambavyo umevyodondosha vesi zako zote lakini mwanamke amekuwa mgumu, kwako umejifunza kwanza kitu gani vile?
Ah, kwangu nimejifunza kitu kimoja. Ah, tukienda kutongoza wanawake wanatukataa au wanatupiga chini.
Labda ni haujawahi kujiuliza kwa nini wanawake wanakuwa wakikupiga chini?
Ah, mimi havijawahi kunitokea kabisa hivi, ndio mara ya kwanza vinatokea hivi.
Hivi ushawahi kutongoza wanawake wangapi kwanza?
Wengi sana, siwezi kuhesabu.
Hivi ni wangapi ambapo upo nao kwenye mahusiano?
Ni umoja tu.
Umoja.
Yeah.
Labda kwa jinsi ambapo kuna umoja kwenye mahusiano, labda ile mara ya kwanza unakutana naye, ilikuwa mlikuwepo kwenye moment ipi na ulipitia hali gani kwanza ili kumuelewesha na kumzamisha kwenye penzi lako?
Ah, kawaida tu, ilikuwa kawaida. Yeah.
Sasa hivi ukikutana naye waga unapitia moment gani kwanza? Labda ni story zipi mara kwa mara waga mnapiga zile SMS nini?
Tunapiga stori za kawaida tu, tunaongea na tunaelewana, vitu kama hivyo. Yeah.
Labda kwako dada, una mchumba au upo single?
Ndio ni.
Una mchumba. Labda kwa mara ya kwanza unakutana na wewe na mchumba wako, ni moment ipi ambapo ulijisikia?
Cha kwanza nimejisikia furaha sana. Pili nimejisikia kama vile amenifika, yani ameniweza.
Labda ni vitu gani vitatu ambavyo waga unapendelea mwanaume awe navyo na akiwa navyo unamkubalia kwa haraka?
Katangaza hilo.
Ah, dada, vitu tu vitatu. Ukisema mimi waga napenda mwanaume ambapo yupo na hali hizi, sipendi mwanaume mbishi, napenda mwanaume ambapo anavaa fashion, eh?
Cha kwanza napenda mwanaume ambaye ananiheshimu, anaheshimu familia yangu. Pili, napenda mwanaume ambaye anatafuta, mwanaume ambaye amejiweza.
Anajiweza.
Yaani ananijali, ananitii. Ndio.
Kwa wale mabinti ambapo hawajazama kwenye penzi, unaweza kuwa na ushauri gani pale ambapo watakuja kuzama kwenye penzi? Ni mikakati ipi ambapo wanaweza kuwa wanapitia ili wadumishe penzi lao pale ambapo watakuja kuingia kwenye penzi? Si umesema kwamba tayari una mchumba na sasa hivi hapo kuna hali fulani unaiona ukiwa na mchumba wako, na kuna wale bado ndo bado yani hawajatongozwaga.
Mwache.
Wewe bwache. Tuambie basi dada. Au umekosa neno la kuambia? Yes, bana Kila Zombie. Hivi kwako ni vitu gani ambavyo wako unavipendelea kwa mwanamke kwanza?
Mwanamke kwanza awe na heshima na adabu, awe mstaarabu na kila akisimama na watu awe haraka kuongea, na napenda sana mwanamke ambaye anatumika kazi.
Hivi ni matusi gani wako unakutana nayo mtaani kutokana na mademu?
Mengi sana, mengi sana, hicho tukana mengi.
Kama yapi vile?
Siwezi kuhesabu hapa.
Ushatukanwa mengi.
Yeah.
Yaani ushaoga matusi.
Yeah, kama kwa hiyo.
Bana, hapa ilikuwa ni JPS TV online kwa pamoja tukupasha, nilikuwa napiga story 1 2 3 hapa pamoja na Kila Zombie na nani vile tena?
Na Joy.
Na Da Joy. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho Kudra Biete kamera kiwepo Malkin. Bana, kama ndio the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi. Kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo, na vile usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Eneza pote hapo. Hii hapa TV yako janja GPS Malkin Mtumbadi hapo ambapo alinifanya time, ametufanya time yote hapa tunakuwa tupo live tunaonekana na video ikiwa na HD fulani hapo. Hii hapa TV yako janja zaidi, nisema kwa siku ya leo. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.